Action.
Mungu. Wewe utamuua.
Action.
Ah? Piskali. Hodari wa kutembea na wanaume za watu, au sio?
Samahani, akili moja tu imenijia haraka haraka. Hapo nimesema Ruby angeuliza kwanza. Sasa nyinyi kwanza mmetoka huko chooni hamna hata maji. Vipi mmetoka kunya wote wawili au?
Sawa, piga tu neno lake hilo.
Eh, kuwasilisha tu.
Basi waulize sasa.
Kwa hiyo mmetoka kunya wote wawili, yani ovyo.
Kwa nianze na kunya, nianze na piskali, si nini afu ndo
Anza kwanza ile wewe kama umeza watu.
Mm.
Alafu mbona mnatoka chooni wote wakavu? Na kuongezea hapo.
Hamna hata maji, mmetoka kunya wote wawili. Mnafanya zamu zamu kupishana au?
Okay, hapo hapo.
Nitakwambia ndio mimi.
Aya, stand by, anza kuwauliza. Twende action.
Ah? Piskali. Hodari wa kutembea na wanaume za watu, au sio? Alafu mbona mmetoka chooni wote wawili hamna maji? Kwa mlienda kunya au mlienda kukojoa? Eh? Mlikuwa mnafanya zamu kwa zamu kwa kunya, au sio? Tuachane na hayo. Huyo ni king'asti wangu. Yaani namaanisha mimi huyo namlea. Sasa leo amenijia hela zangu. Nimekuja hapa nataka hela yangu.
Hiyo hela unanidai mimi au unamdai huyu?
Kumbe haya mnazo eh? We kiziwi, hujasikia nilivyosema hapa nimemtaja huyo? Wewe hapo ndio uliotumia hiyo hela. Najua huyu kachukua hela kaja kukupa wewe, nataka pesa yangu.
Wewe dada unaumwa eh? Unanidai mimi pesa? Pesa gani unanidai?
Yaani hilo ndo tatizo lenu watoto wa 2000. Mkishaona suruali inapita tu mnajua kila suruali ya kuidandia. Suruali zingine zimelegea. Huyu ni mwanaume hata mkanda hana, amevaa suspender huyo. Eh? Yaani usichokijua sasa wewe mwanaume, kuanzia chupi yake, suruali lake hilo, mshati na huo mtai na mkofi yake kama mjungu. Mimi ndo nagaramia. Sijui unanielewa? Kwa kama mimi ndo nagaramia, naomba uwe makini na unielewe vizuri we mtoto.
Ongea hapo mimi.
Kwa hiyo wewe mke wangu,
Ungeanza ya kusukuma kushangaa leo. Mama.
Mama.
Kwa ndo umeamua kunitia aibu.
Kwa hiyo wewe umeamua uje unitie aibu hapa.
Twende hapo. Aya, action.
Mama. Kwa hiyo wewe umeamua uje unitie aibu hapa. Sawa? Yaani umeona ili univunjie heshima uanze kuniongelea kwamba unanilea. Mwanaume anastahili heshima hata kama ni katoto kadogo, kaheshimu. Sio, umenielewa? Alafu mambo ya kuanza kusema kwamba mimi nalelewa mpaka unaanza kutaja mambo ya uchi wangu, si boxer, sinafanya nini? Sasa nisikilize. Wewe hapa ni mke mzuri sana. Alafu huyu amekuzidi vitu, ana vitu ambavyo wewe kwako huna.
Koma wewe. Tena ukome. Alafu usijifanye una uchi. Kwa uchi gani uliokuwa nawe? Ungekuwa una uchi sasa hivi ungekuwa nyumbani, unautembeza tembeza kila mtu anaona huo uchi sadaka lao. Tena usiongee sije nikakupiga panga la kichwa saa hizi nikakutoa roho. Wewe demu, naomba hela zangu.
Wamecheka kamwe.
Twende, ongea lolote, action.
Yaani nyinyi watoto wa 2000 msichokijua mnahangaika sana. Mkiona tu suruali zimepita mnaona kila suruali ya kuidandia, si ndio eh? Sasa usichokijua huyo kuanzia chupi yake ya ndani, hilo bwanga lake
Miruka hapo hapo. Nasema hivi, wewe hapo twende action.
Nasema hivi, wewe hapo ndio ulotumia pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Sasa pesa gani mbona unanidai?
Wewe unaumwa eh? Hasa pesa gani unanidai mimi?
Mimi naumwa. Mimi naumwa. Yaani sasa msichokijua nyinyi watoto wa 2000 mnahangaika sana. Yaani nyinyi mnahangaika kubaya. Mnakuja kuvaba kwa hawa. Mama Leo hawa. Hivi unavyomuona wewe umemuona kabisa ana hela huyu. Eh? Mimi ndo mshangazi namlea huyo unayemuona hapo. Kuanzia chupi yake ya ndani, hilo bwanga lake, Hilo shati lake, hilo tai, mpaka hilo kofia lake kama jungu la ubwabwa. Mimi ndo nahusika. Sijui unanielewa vizuri we mtoto. Alafu msione wanaume barabarani mkaa kurupukia kurupukia tu mkaona wanapita pita mkawachukulia vile masharobaro. Mwanaume wa maana tai kubwa, kumbe hamna chochote mbwa koko huyo. Yaani wewe namlea mpaka hela ya kiwembe nampa. Wewe naomba hela yangu.
Kwa wewe mke wangu umeamua uje hapa kunidhalilisha, si ndio? Kuna vitu vingine vya kuzungumzika. Mimi ni mwanaume, alafu mwanaume ni baba, hata kama ni mtoto mdogo unamuita nani? Baba. Ko jitahidi kulinda heshima, ficha uchi wa baba. Wewe sema boxer, wewe.
Wewe nifiche uchi uchi gani? Wewe una uchi wewe? Ungekuwa una uchi ungetulia nyumbani. Umekuja kuna shangaa shangaa kuja kumuonesha mtoto mdogo wa 2000 wewe uchi. Wewe tena wewe nyamaza kabisa, usiongee na mimi, nitakuja kukupiga panga la kichwa sasa hizi nipate kesi. We mtoto, naomba hela yangu.
Action.
Mama! Mama! Muone kule. Unasemaje? Kwa wewe umeona utoke huko nyumbani uje unitie aibu hapa, si ndio? Eh? Mwanaume anastahili heshima. Yaani mwanaume hata kama ni mtoto mdogo unamheshimu, na ndio maana anaitwa baba. Si tunaelewana? Sasa wewe na akili yako mbovu unaona kabisa uje uniharibie sasa kwa kamchepuko. Huyu kakuzidi vitu. Simona hivyo kalema. Kwa hiyo jaribu kuwa na nini? Na discipline. Sema nielewe vizuri. Eh? Jiheshimu. Acha basi haya uanze kuongelea mambo yaanze kwa kununulia Steve boxer, Steve nini? Eh? Ya nini yote haya? Niheshimu. Basi mke wangu mimi nakuomba.
Rudia hapo kidogo. Rudia hapo kidogo. Sasa uanze kuniongelea, umeongea mambo ya uchi. Sijui boxer, sijui nini. Yaani ile neno uchi lihusishe. Alafu ndo kamalizie ile swala, nenda nyumbani mke wangu sijui. Atwende action.
Umeona? Kwa mke wangu sio mambo mazuri kuongelea mume wako mpendwa. Yaani mimi ni kipenzi chako cha damu. Eh? Unakuja kuongelea mambo sijui unanunulia si nini, maana unaongelea habari za uchi kweli? Eh? Jaribu ku discipline mambo mengine. Sasa mimi mke wangu nakuomba kitu kimoja. Saizi hivi rudi nyumbani, alafu mimi nikija nyumbani tutazungumza. Uniache na kamlembo hapa.
Koma wewe. Tena ukomi. Wewe una uchi gani hapa? Wewe una uchi wewe? Ungekuwa una uchi ungetulia kule nyumbani. Wewe una uchi na sadaka lao unaopitisha pitisha kila mtu anakuja kuona hapa. Wewe dogo, naomba hela yangu.
Aya. Twende action.
Ah? Piskali. Hodari wa kutembea na wanaume za watu, au sio? Alafu nyie mbona mmetoka chooni wawili, alafu hamna hata maji? Mlikuwa mnaenda kunya au mnaenda kukojoa? Mkaa mnafanya zamu, mnapishana wenyewe kama mchezo, au sio? Tuachane na hayo.
Tulia sasa hivi mastaa wale.
Ah, dondosha.
Tena wakubwa.
Dondosha. Action.
Mwanzo mimi. Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Ah, twende action.
Ah. Piskali. Hodari wa kutembea na wanaume za watu, au sio? Alafu mbona mnatoka chooni wawili alafu hamna hata maji? Mlikuwa mmeenda kunya au mmeenda kuoga? Mkaa mnapokezana wenyewe wawili wawili, au sio? Kwa zamu. Tuachane na hayo. Wewe dogo, usichokijua huyu ni king'asti wangu. Na ameniibia hela nyumbani kama kuja kutumia na yeye, au si? Sasa mimi nachosema hivi, Ili tusijaze watu wengi hapa. Naomba hela yangu.
Hiyo hela unanidai mimi, unamdai huyu?
Hivi wewe kiziwi, kwa mimi nimemtaja huyo? Na kudai wewe hapo ndio uliotumia pesa. Huyu kachukua kaja kutumia na wewe.
Wewe dada unaumwa eh? Pesa gani unanidai mimi?
Yaani mimi ndio hapo nakuwashangaa sana nyinyi watoto wa 2000. Yaani mkiona tu suruali imepita mnaona mwanaume wa maana. Hivyo kwa unavyomuona hapo kuna mwanaume hapo. Eh? Mkanda tu ajui kununua. Amevaa suspender miaka hii ya sasa hivi anapiga suspender. Unaona kabisa kuna mwanaume. Yaani usichokijua mimi namhudumia kuanzia chupi, huo mbwanga wake, huo mshati, huo mtai mpaka huo mkofia kama mjungu. Ana lolote hapo unapomuona. Mpaka usingizi wake na ulipia mimi.
Mama! Mwangalie kule. Unasemaje? Kwa hiyo wewe umetoka huko nyumbani uje unitie aibu mimi, si ndio?
Nama umeingia kwenye kivuli mdomo wako. Ah, rudi kidogo, rudi kidogo. Maana hivi.
Ilikuwa mzuri sana.
Yes.
Jua linaenda.
Chezea hapo hapo.
Ukoje wewe?
Jua
Eti ukoje wewe?
Jua linashuka sasa hivi maana kivuli nako kina.
Huyu hapa akiongea mwenyewe anafanya kama kuinama kidogo na
Au jaribu kama kwa just nyuma kidogo. Ndio nyuma kidogo.
Eh.
Eh, tulia hapo sasa.
Ah.
Ungetulia sasa hivi mastaa wale. Tena wakubwa.
Tulia tu.
Au magoli.
Sasa nipite kabisa napo umeenda kumfuata kumkimbiza.
Ah, hiyo ndio kwenye waidi.
Ah. Piskali. Hodari wa kutembea na wanaume za watu au sio? Alafu nyinyi wawili mnatokaje chooni afu hamna maji? Mlikuwa mnakunya au mnakojoa mkaa mnapokezana yani kama mnafanya kama michezo ya kuigiza au sio? Tuachane na hayo. Wewe huyu ni mwanaume wangu. Tena namfuga yani. Si unanielewa? Leo amenibia pesa yangu. Sasa mimi nilichokujia hapa ili tusijeze watu wengi. Naomba pesa yangu.
Hiyo pesa unanidai mimi au unamdai huyu?
Wewe kiziwi, hausikii vizuri?
Ongea Michael.
Nimemtaja wewe, nimekutaja wewe?
Ongea Michael. Mkono ulikuwa hapo Michael wakati unaongea.
Nilianza hivi afu nikautoa.
Ah, sawa, twende.
Mwangalie kule. Kwa hiyo wewe umetoka nyumbani kule, umekuja hapa kunidhalilisha, si ndio? Eh? Mwanaume anaheshimiwa. Yaani mwanaume hata kama ni mtoto mdogo anaheshimiwa, na ndio maana anaitwa baba.
Flash rudi.
Wewe una uchi wewe? Kwa uchi gani uko nao? Ungekuwa una uchi wewe ungetulia nyumbani. Yaani unapita kutembeza tembeza kama sadaka la alafu unajifanya una uchi.
Fuate. Fuate.
Sasa mimi nilichokwambia nataka
Wewe utaniua wewe.
Hivi.
wewe ndio ujivute.
Twende. Hapo. Hapo hapo twende.
Nilitangulia ulitangulia?
Action.
Ah! Ah! Mungu wangu. Eh, dadangu jamani nakupa hela yako.
Ndio unipe.
Ah!
Ndio unipe.
Ah! Jamani. Ah, kumbe mna mtu.
Ndio natoka na hela.
Toka na wewe.
Naenda kule.
Eh, alafu kamweka mtu wa mikapu.
Action.
Ai Mungu wangu jamani dadangu nakupa hela yako.
Ndio uende kanipe.
Toka na wewe.
Hapo. Action.
Umeiona eh? Sasa sikiliza nikwambie. Leo nataka nitoe fundisho kwa wanawake wanaochukua waume za watu. Si unanielewa vizuri? Kuchukua mwanaume wa mtu sio sababu, yani sio tija, yani sio kitu cha ajabu. Asasa wanaume wenyewe kama nyinyi wanaume suruali. Wanaume hatuna shida nao. Akimchukua mimi namuacha tu, ila pesa yangu ambayo mimi naitafuta kwa jasho langu na kuonga wewe, na wewe unaenda kumpa mwanamke mwingine. Hapo ndo kitaumana. Sasa wewe si umeamua kuwa na wewe mwanamke, endelea kubaki naye. Mimi sitaki kukuona tena nyumbani kwangu. Sijui umenielewa vizuri? Usikanyage, sitaki kuona hiyo mbaliga zako.
Mke wangu ni shetani.
Nimemaliza.
Mama.
Siku kianza kwa kupromotion ni promotion.
Baba Beki.
Pa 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 mfululizo. Twende action.
Umeiona hii? Hii ndio halali yangu niloifuata hapa. Sijui unanielewa? Alafu leo nataka niwape fundisho wanawake wanaotembea na wanaume za watu. Especially wanaume kama nyinyi, wanaume suruali nyinyi, ambaye hamwezi kufanya kazi, hamwezi kujitegemea wenyewe, mnategemea sisi wanawake. Kutembea na mume wa mtu sio sababu, yani sio tija, hiyo sio kitu kibaya kabisa yani kama umeamua. Kitu kibaya unachokifanya ni kuchukua pesa ambazo sisi tunawapa nyinyi. Kilicholeta hapa kuchukua pesa yangu niliyoitafuta kwa jasho na uchungu. Sasa wewe sitaki kukuona nyumbani kwangu kuanzia leo. Sijui unanielewa vizuri? Usije ukakanyaga. Mara ya mwisho usije ukakanyaga. Endelea kukaa na mwanamke wako.
Subiri usiondoke hapo hapo, tamba. Mwambie wewe usinikolomee sijui nini na nini, yani tamba ile jimwamba fai kwamba yani wewe mwili wenyewe huo sijui nini na mimi nipo na kipotabo hiki hapo sijui na nini, ondoka na wewe. Na unioni kweli siji, soko hela yako unisakame. Umeona tamba, alafu mwisho wa siku sasa ndo hey, baby nimefukuza sehemu ya kulala.
Twende.
Nawe nakukataa.
Twende.
Unabaki eh. Twende hapo after shot. Huyu shot yake irudiwe, hizi script anazungumza sasa hivi nzuri sana kuliko za mwanzo.
Twende action.
Sasa sitaki kukuona nyumbani kwangu. Tena sitaki kukuona kabisa.
Mbona haimuhusu, ni shot yako.
Haimuhusu hiyo.
Shot yake itarudiwa.
Oh. Ah, sawa.
Alafu mimi naongea sauti kubwa tu kwani sinafika.
Shot ya kwake kule. Kashavurunda. Hapo hapo.
Hapa hapo
Twende.
Twende action.
Sitaki kukuona tena nyumbani kwangu. Si unanielewa vizuri? Tena usije kuanzia leo hii.
Yaani wewe ulivyo hivyo na ulivyo kibongi na ulivyo unatembea tembea kama vichura. Nani awe na wewe ndo ndugu yangu? Wewe hata hujastuka kwamba haki zako hazijafanya kazi. Umeona nimekuaje wewe bonge nyumbani, nimekuja kufuata vitu vimekaa vimenyoka. Umenielewa? Eh? Vitu vimestiri kwenye nini? Eh? Kashepu kwa mtindo, eh? Kaziwa kwa mtindo, kamwili kwa mtindo. Wewe sasa chula funtumu. Ningepeleka wapi? Hata ungekuwa wewe. Kwa wewe kama nenda nenda, mimi ndadina kanani kama. Baby, nimefukuza bakulala.
Wewe koma wewe, ishia huko huko. Mwanamke wako mwenyewe hela kashachukua, unakuja kufanya nini? Ishia huko huko, sitaki kukuona.
Namwambia mama. Baby ni shetani.
Pembeni.
Nende. Ah, toka nakuja. Action.
Umeiona eh? Hii ndio haki yangu nilokuja kuifuata hapa. Sijui unanielewa vizuri. Leo nataka niwape fundisho wanawake wanaotembea na wanaume.
Tatu leo.
Leo hadi umeruka. Twende action.
Leo nataka niwape fundisho wanaume wanao
Hapo leo twende action.
Haya basi. Leo nataka niwape fundisho wanawake wanaotembea na wanaume za watu. Kutembea na mume wa mtu sio shida. Shida inakuja pale unapochukua pesa za mwanaume wa mtu, kipindi hiko mwanaume mwenyewe anahongwa na mwanamke wake. Uchungu unatukuta sisi tunatafuta hela kwa uchungu, alafu nakuja kukupa wewe, alafu wewe unaenda kumgawia mwanamke wako.
Sasa sikiliza nikwambie. Leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Wewe umeamua kumchagua wewe mwanamke wako. Endelea kubaki na wewe mwanamke wako.
Yaani wewe hata hujafikiria, eh? Hata hujawaza yani kwamba mimi, yani mimi nikupende wewe. Yaani wewe ulivyo libonge hivyo, eh? Ulivyo linani hivyo. Yaani hujaona kabisa mwenzako, eh? Kamwili kidogo, eh? Tuziwa kidogo, eh? Sasa wewe umezidi. Yaani kwenye mahesabu manake uko nje. Na ndio maana mimi nikakubakiza nyumbani, eh? Nipate kamchepuko. Eh? Yaani mimi nianze kudina na matuku nyema yani. Leo nianze kudina matuku nyema, si ndio? Eh? Ukanichukulia mimi nani? We nenda. Nadhani mimi nakosa pa kulala.
Mimi nimezidi eh? Asante.
Baby. Baby. Amenifukuza sina pa kulala.
Kilimo cha mpunga uki.
Hapo hapo.
Au ndege juu asili yake ni pwani, so huko.
Toka hivi ndo unaingia.
Kwani anaongea au mpaka anaongea?
Anaongea. Hapo kwenye kumzima unamfanya hivi.
Ah, twende.
Mwanamke kashachukua lako. Twende.
Action.
Umeona hii? Ndio nilikuja kuipata hapa. Sio unanielewa. Leo nataka niwape fundisho wanawake wanaotembea na waume za watu. Kutembea na mume wa mtu sio shida. Shida tu.
Ongea Michael.
Kutembea na
wewe. Wandara. Yaani mimi sijali pa kulala. Sema nielewa? Yaani mimi pa kulala papa. Kama nenda nenda.
Sawa, sawa.
Baby, nimefukuzwa pa kulala.
We! Ishia hapo hapo. Sawa.
We. Hapo hapo after short. Action.
We! Koma, ishia hapo hapo. Mwanamke wako ule kaondoka, kashachukua na hela yenyewe. Kwangu unakuja kufanya nini? Koma, tafuta kwingine kwa kulala.
Nini? Hao walivyo na chupi.
Yaani hadi chupi mimi nabeba halo. Yaani mimi sinaga uharamu. Kwenye vitu mimi? Chupi.
Kamote ni Msukuma.
Yaani mimi sinaga uharamu mwana.
Wewe Mungu nitafute mayai.
Stand by hapo hapo. Action. Mimi kule limezagazaga hata kuma na nashika.
Na wewe. Subiria hapo hapo usimfuate.
Hapo hapo unarudi. Rudi.
Umeona hiyo? Ndio nimekuja kuipata hapa. Leo nataka niwape fundisho wanawake wanaotembea na waume za watu. Sio ni vizuri na wasije nyumbani kwangu kuanzia leo hii.
Ongea Michael kidogo.
Yaani wewe ukaona kwamba mimi situmii akili. Sipigi mahesabu. Kila kitu ni mahesabu. Yaani wewe kama unataka wewe.
Wewe ishia hapo hapo. Sitaki kuona nyumbani kwangu na mimi. Kweli.
Tamwambia mama.
Mbebanga blaza.
Hapo hapo doko. Sogea hivi.
Action.
Sasa wewe kama unaenda
Ya huku. Ya huku hiyo nafikiri. Yaani maana yake unasema baby. Twende. Action.
We nenda. Baby, nimefukuzwa pa kulala sina.
We koma, ishia hapo hapo na mimi nimekufukuza, sitaki kukuona.
Ndamwambia mama. Naenda kumwambia mama. Mwangalie.
Action. Ngiti. Rudia, kaongeza spidi. Okay. Stand by.
Hamna shida, hata kama ataonekana hivyo sio kesi, watu mtaani kawaida. Twende action. Eh, umeenda mbali sana mbwa wewe. Sawa, hivyo. Twende Ruby.
Sasa wewe mke wangu, tulie.
Nitulie kitu gani?
Wewe utakuja kumuua mtoto wa watu.
Ndio nilikuwa nataka nimuue leo.
Yaani wewe una mambo mengi.
Yaani ashukuru Mungu kitoto kinakimbia kama vile kinguchiro vile. Yaani ningekinyamaza leo kile.
Sasa mke wangu, kuna mambo mengine lazima uyaache.
Niache ili wewe.
Huyo mtoto utamuua. Haya, ungemrushia panga vile, alingempata.
Ndio aache sasa na mwenza wake. Sasa sikiza nikwambie. Mwambie demu wako. Nikimkamata tena siku nyingine namnepesha.
Ni watoto piteni. Ni watoto piteni. Chuchumaa kwanza usisimame. Haya, hapo sasa unaanza kujitokeza hapo, unaanza kumuita Michael eh. Michael anaendelea kuangalia angalia and action.
Michael. Michael.
Hapo hapo naongelea hapo hapo. Ongea.
Wewe mwanamke unakimbia wewe. Eh? Kweli watoto wembamba wanakimbia nyinyi.
Haya, pause. Njoo Ruby nyuma yake. Kwani ulienda mbali hivyo mpuzi wewe?
Mimi nafikiria na wapi? Siku hizi nimekuwa mzito balaa.
Unakula nyama sana.
Na ulijuaje siku hizi napenda nyama?
Sogea tena mbele kidogo. Haya, action.
Wewe unataka nilegelege mke wa niue?
Kweli angekuwa. Yule mwanamke, yaani yule mwanamke.
Imeisha hiyo eh?
Haishii hapo.
Naye.
Yaani hii inabidi unajua
Wewe ulikuwa unajua unanikimbia eh?
Nani mke wangu?
Ulikuwa unajua unanikimbia. Yaani leo nitakunyonyoa, usichokijua.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Nitakukalia.
Mke wangu. Ona.
Yaani wewe ndio usiongee kitu. Wewe usiongee kitu kabisa, unanielewa vizuri. Unajua mimi ninapotafuta hela kiuchumi.
Mwanamke mbabe huyu.
Haya. Action.
Kile kingine.
Ah, huyu anapita kabisa hapo. Haya, hapo hapo. Action.
Mke wangu, mke wangu. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke utamuua mwenzako.
Yaani leo ndo nilikuwa nataka nimuue. Yaani ningekuonyesha leo jinsi gani watu wanaua wenzao. Yaani kile kitoto kinakimbia kama kinguchilo kimenipotea hapa hapa dakika 0 sio nyingi.
Sasa haya, ungemrushia ile panga lingempata.
Na ndo nilikuwa nataka limpate. Kwani ni yangu akumrushia nini? Si limpate. Alafu wewe na wewe umalaya yako unahangaika hangaika na vitoto vidogo vya 2000 wewe mbuzi wewe.
Habari za saizi.
Ndio nishakwambia, nakwambiaje? Huyo mwanamke wako huyo mwambie vizuri atakuja kunilipa hela yangu.
Action.
Mke wangu. Wewe unataka kusababisha matatizo tena kwa mtoto wa watu vipi?
Yaani leo ningekuonyesha leo jinsi gani watu wanaua watu. Ningemkafua mbwa yule leo. Yaani kile kitoto kinakimbia kama kinguchio dakika 2 tu kimepotea. Jamani.
Sasa mke wangu, kwa mfano sasa umemrushia ile panga limempata kichwani, mtoto wa watu amekufa.
Ehe, ndo maana yangu, maana nilivyomrushia nilikuwa nataka afanyeje? Silimpate aumie. Kwani nilimrushia nilikuwa nataka alifanyeje?
Habari za saizi.
Ndio nishakwambia hapo. Huyo demu wako huyo Unayetamba naye unalinga naye. Nikimkamata atatoa hela yangu.
We mwanamke wa ajabu. Angalia. Yaani watu wanene. Kama za mwangu.
Action.
Yaani wewe katoto. Kwa hiyo wewe umeamua ukimbie spidi zote uende ujifiche huko, si ndio? Watu wembamba wanakimbia bwana. Mke wangu hawezi kukimbizia sibonge. We mwanamke. Umetia fora. Yaani kwenu 200% walikufunza kukimbia. Safi sana.
Mama, geuka nyuma.
Mama! Geuka nyuma. Geuka.
Action.
We Michael. Michael.
Bado anaongea. Anza tena Michael.
Hey, na jamani.
Twende hapo. Action.
We Michael. Michael. Michael.
Kimbia wewe. Yaani ulichojifunza ni mbio.
Ruby. Unaingia sasa kidogo kidogo. Sasa sijui nini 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 maana ndio watu tunaongea hilo. Hapo hapo Ruby, hapo hapo. Twende stand by. Action.
Mwanamke unakimbia wewe.
He? Ulitaka nilegelege ile mkeo aniue? Vipi?
Mama! Angalia nyuma. Angalia nyuma.
Wewe.
Kumbe abidi nigeuke.
Pale mimi ndio naongea na yule.
Twende action. Kwa vijana mbele yako vile vile kule. Mbona mnako kujinya mafuta? Action. Haya, inama. Action. Action.
Ngoja nyuma.
Kama benki.
Nakwepa.
Stand by.
Action, unageuka.
Wewe dada unaniua. Wewe dada unaniua. Hebu niache basi.
Tuliongea hapa.
Umewaisha.
Kama umesahau watu tuliongea. Wewe tena naenda kumuua huyu.
Wewe kupenda mimi kupigwa tu.
Mimi najua wewe uliongea kivyako. Sikusapoti.
Okay.
Sana.
Stand by.
Bwana miba.
Twende stand by.
Tuanze wapi?
Manzi hapa hapa
Hapo chini.
Hizi nywele zikitoka hapa zimekuwa.
Nakwambia.
Twende. Haya. Action.
Eh, mke wangu.
We.
Si mwache mtoto wa watu.
Hapo. Action.
Dada utaniua jamani.
Mtoto
Dada nenda kupe lako. Nenda kupe lako jamani, nenda kupe lako.
Mke wangu. Wewe simwache.
Wewe. Tena nyamaza kabisa usiingilie.
Era, unaenda kupewa hela yako, unaenda kupewa mwanamke nini?
Action.
Wewe mke wangu, mbona mnaambia mtoto wa watu? Wewe mke wangu, mwacha naye bwana.
Jamani dada
We.
Ndio usiongee kabisa. Si unanielewa vizuri? Twende utatoe hela yangu.
Umesikia? Yeye amekwambia nakupa hela yako. Shida nini?
Ndio twende akanipe. Changamoto. Kama ulivyokuwa unatokea.
Yaani watu wanene wana matatizo.
Mimi najiuliza maswali, wale kuku wa kizungu wale wametengenezwa wapi?
Hawana baba.
Okay, geuka kule.
Hivi unajua kuna wanaume wanazaa. Wanatotoa mayai.
Na kuna jogoo anataga.
Okay, stand by. Hapo hapo. Twende.
Tunaanza
Okay, okay.
Twende action.
Ah. Piskali. Hodari wa kuchukua waume za watu, au sio? Kuhusu mume achana nawe. Wanaume wako wengi tu. Wewe ulivyotoka nyumbani si umechukua hela yangu wewe? Kwa hiyo mimi natafuta hela, wewe unachukua unakuja kutumia na huyo hapa taila mwenzio, si ndio? Mnaniangalia eh?
Ongea Michael hapo.
Hapo bado mpaka ingizie ile nataka pesa yangu. Sasa hapo unaniangalia eh?
Mpaka niseme
Sasa sikiliza we kimbaumbau. Naomba pesa yangu. Mimi leo nimeongea. Umeona? Huyu anashangaa pesa?
Haya, After.
Pesa gani? Anarudi tena kitawi ndege.
Wewe hata kama ukisema
Yaani wewe sikiliza, msono wanaume hao wanapendeza, wana nini na nini, hao tunawagaramia sisi. Yaani unapomwona kula, kuvaa, kuishi, kila kulala, kila kitu mimi. Hadi ile sehemu anapoishi pale ni kwangu. Kwa hiyo usinichukulie mwanaume usione kama umenipata sana. Mimi ninachotaka pesa yangu aliochukua nyumbani kaja kutumia na wewe. Unanilipa wewe mshenzi. Ndio Maiko hapo ndo anaanza kuingilia hasa mke wangu. Hivyo hivyo hivyo. Wewe kelele wewe.
Twende.
After shot.
Action.
Kwa hiyo umechukua hela yangu umekuja kutumia na huyu mti mkavu, si ndio eh? Mnaniangalia eh? Mnajua hela jinsi gani ninavyotafuta? Sasa sikiza nikwambie. Kuepusha shari, watu wasijae hapa tukajaza nzi. Naomba hela yangu Edem.
Hiyo hela unamdai nani? Unanidai mimi, unamdai huyu?
Wewe umesikia nimemtaja huyu hapa? Au wewe kiziwi usikii vizuri? Nimesema hivi, wewe hapo ndo
Ah! Ah, jamani, hebu niachie basi. Ah, Mungu wangu.
Tumwache mwenzako.
Wewe Nelson.
Ah! Aish! Eh, wewe dada niachie basi.
Wewe. Wewe. Wewe usinitie uchungu, umenielewa eh?
Eh, nimekuelewa dadangu. Sinaenda kukupa hela yako jamani.
Usinifuate huko ndani kwenda kuchukua hela yangu.
Toka rudi.
Hela yenyewe sio sijapewa.
Twende, ongea lolote, action.
Yaani nyinyi watoto wa 2000 msichokijua mnahangaika sana. Mkiona tu suruali zimepita mnaona kila suruali ya kuidandia, si ndio eh? Sasa usichokijua huyo kuanzia chupi yake ya ndani, hilo bwanga lake
Mimi najiuliza maswali, wale kuku wa kizungu wale wametengenezwa wapi?
Hawana baba.
Okay, geuka kule.
Hivi unajua kuna wanaume wanazaa. Wanatotoa mayai.
Na kuna jogoo anataga.
Okay, stand by. Hapo hapo. Twende.
Tunaanza
Okay, okay.
Twende action.
Piskali. Hodari wa kuchukua waume za watu, au sio? Kuhusu mume achana nayo. Wanaume wako wengi tu. Wewe ulivyotoka nyumbani si umechukua hela yangu wewe? Kwa hiyo mimi natafuta hela, wewe unachukua unakuja kutumia na huyo hapa taila mwenzio, si ndio? Mnaniangalia eh?
Ongea Maiko hapo.
Hapo bado mpaka ingizie ile nataka pesa yangu. Sasa hapo unaniangalia eh?
Mpaka niseme
Sasa sikiliza we kimbaumbau. Naomba pesa yangu. Mimi leo nimeongea. Umeona? Huyu anashangaa pesa?
Haya, After.
Pesa gani? Anarudi tena kitawi ndege. Kwamba yani wewe sikiliza, msono wanaume hao wanapendeza, wana nini na nini, hao tunawagaramia sisi.
Wewe hata kama ukisema
Yaani unavyomwona kula, kuvaa, kuishi, kila kulala, kila kitu mimi. Hadi ile sehemu anapoishi pale ni kwangu. Kwa hiyo usinichukulie mwanaume usione kama umenipata sana. Mimi ninachotaka pesa yangu aliochukua nyumbani kaja kutumia na wewe. Unanilipa wewe mshenzi. Ndio Maiko hapo ndo anaanza kuingilia hasa mke wangu. Hivyo hivyo hivyo. Wewe kelele wewe. Twende.
After shot.
Action.
Kwa hiyo umechukua hela yangu umekuja kutumia na huyu mti mkavu, si ndio eh? Mnaniangalia eh? Mnajua hela jinsi gani ninavyotafuta? Sasa sikiza nikwambie. Kuepusha shari, watu wasijae hapa tukajaza nzi. Naomba hela yangu Edem.
Hiyo hela unamdai nani? Unanidai mimi, unamdai huyu?
Wewe umesikia nimemtaja huyu hapa? Au wewe kiziwi usikii vizuri? Nimesema hivi, wewe hapo ndio
Hapo. Action.
Dada utaniua jamani.
Utatoa utoe. Eh?
Dada nenda kupe lako. Nenda kupe lako jamani, nenda kupe lako.
Wewe simwache.
Wewe. Tena nyamaza kabisa usiingilie.
Era, unaenda kupewa hela yako, unaenda kupewa mwanamke nini?
Action.
Ngoja nyuma.
Kama benki.
Kumbe abidi nigeuke.
Pale mimi ndio naongea na yule anashindwa.
Twende action. Kwa vijana vya mbele yako kile mtu kule.